Mwana Simba popote alipo anajipiga kifua hivi. Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania. Simba ndio bingwa wa ligi kuu. Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mdogo wangu mnyama ndio bingwa, wewe unabisha.
Unarudia mara tatu
Wewe unabisha. Simba ndio bingwa.
Simba
Ndio bingwa wa ligi kuu.
pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Simba lazima tufurahie. Tumesema tano tuna mbili na baki tatu. Si ndio? Mapema tena. Hii ligi ni marathon. Kwa hiyo muda wote unapoteza alama na ukishapoteza alama sisi tuko nyuma yako kama hivyo. Alitupita alama 5 ila Juma alitupita alama, kuna mchezo mmoja, si ndio? Lakini kwa Simba ya Ula Libasse uweze kupiga mahesabu ya mchezo, sisi tunashinda kwenye game. Kwa mimi nahesabu Yanga atapita alama 3 kwa sasa. Hii Simba hii na ile Yanga nayoiona mimi performance nikizilinganisha, nikifanya pair, itokee Simba hata tufunge mchezo ujao, Simba anaenda kuwa bingwa. Umeona Simba jinsi inavyocheza, umeona Yanga jinsi inavyocheza. Kama unaujua mpira, ukiangalia performance kwa zinacheza uwanjani, Simba hata apoteze mchezo unaokuja, bado Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu. Kwa nini? Yanga unaona kabisa performance yake ipo chini. Mechi ya tatu inacheza, yani Yanga wakicheza wanachezeshwa nusu uwanja, half pitch, nusu uwanja. Tafsiri yake ni nini? Yanga imedrop. Yani performance ya Yanga kwa mtu anayejua mpira, lakini ukilinganisha performance ya Yanga misimu miwili nyuma au mitatu na Yanga jinsi inavyocheza, vitu viwili tofauti. Yanga kuna kitu kimoja na bahati mbaya sana ambao wengi wakijua, hata wachambuzi hawajui. Yanga wana X factor mmoja tu ambaye ni Pacome. Yanga akisimama Pacome, majukwaa yote yanasimama hivi, ndio X factor wao. Simba wana X factor wanne na wote wanaanza. Simba wana Libasse, wana Aula, wana Chama na Luemba, wote X factor na wote wanacheza kwa cha kwanza. Na ndio maana hata uwanjani Simba ikiwa wanacheza unaona kabisa Simba inacheza mpira kuridhisha. Hata kama Simba inazidiwa uwanjani, unaona kabisa Simba inakupa mpira burudani. Kwa nini? Simba tumefanya research kwenye ligi ya Tanzania, tumegundua ligi yetu sisi imepanda kiwango. Na ndio maana mchezaji unamwona mbovu Tanzania, akienda nchi nyingine ana perform. Mnamwona Kibu Denis anachokifanya.
Mambo ya mkwala.
Umemwona Mkwala anachokifanya. Mnaelewa vizuri? Kwa nini ligi yetu sisi imekuwa kubwa? Mchezaji unamuona na kiwango kikubwa huko akitoka, akija hapa Tanzania na kwa kawaida. Mfano Okello. Okello Uganda kwa shikiki. Mwangalie Tanzania sasa hivi.
Kilo wa kawaida.
Kwa kawaida sio kawaida. Okello wa kawaida. Simba sisi tumefikiria, tumegundua, tukagundua wachezaji tuliokuwa nao hawafai kwenye ligi kuu. Ndio maana tukamwacha Kibu, sio waacha au si nani. Tumeleta wachezaji wenye hasa kucheza ligi kuu, kina Libasse, kina Aula. Yanga ana wachezaji wa kawaida. Mimi huwezi kuniambia eti Depo akupe matokeo. Depo ni mchezaji wa mechi ndogo. Big match Depo haonekani. Big match Yanga amecheza big match ngapi? Ngapi amecheza Yanga? Ulimuona Depo? Big match ngapi Yanga kacheza klabu bingwa na Waarabu, Yanga na Simba na Azam, Depo nimemwona. Lakini Yanga akicheza na Mtibwa atamuona Depo. Unanielewa vizuri?
Unataka kumaanisha nini sasa Mandala?
Yaani namaanisha Depo ni mchezaji wa kawaida, ni namba 9 kawaida. Namba 9 kawaida anaonekana katika mechi ndogo. Ndio maana Depo toka aje Tanzania, mechi kubwa zote haonekani. Okello, mechi kubwa zote haonekani. Tafsiri yake ni nini? Wale ni wachezaji wa kawaida daraja la chini. Tunasema poor bridge player, wachezaji wa daraja la chini.
Sio wanatakiwa wapewe muda kama ambavyo mashabiki wanasema.
Muda gani? Aula kapewa muda. Libasse kapewa muda. Kati ya Libasse na Depo na kwanza kuja. Wamepewa muda wale. Mbona wamekuja wanacheza? Mchezaji bora. Afu watu wa mashabiki wengi hawajui mpira. Wanajua eti mchezaji hapo hadi afunge goli. Yaani ushida wa mashabiki wa Tanzania wanajua eti namba 9 lazima afunge goli. Namba umemwona Mayele? Mayele akopa hana mfuko, yani akopa patange magoli mengi, lakini akopa best player. Kwa nini? Anaisaidia timu. Umeelewa vizuri? Umemwona Chama. Chama anafunga magoli. Lakini kwa nini anaongelea? Anaisaidia nini timu kupata matokeo? Umeelewa vizuri? Haya amekalia timu lazima afunge. Sasa haya niambie. Niambie huyo Depo wako aliyokuja hapa mpaka sasa hivi Tanzania, big match gani kaitetea Yanga? Big match gani kaitetea Yanga? Chama tumemwona juzi mechi imepalia, Simba tumepaliwa mechi juzi. Kuna mechi imetupalia, lakini Chama kaonyesha uwezo wake kwamba mchezaji mkubwa anaisaidia timu. Leo Yanga sio wamepaliwa hii mechi. Ulimuona Pacome kaisaidia timu?
Mgonjwa yule.
Depo kaisaidia timu?
Wachezaji wa kawaida, poor player. Yanga hawana wachezaji.
Sawa.
Nisikia ndio shida mtoto bwana.
Mandala.
Interview yangu ndio shida.
Sawa, najua ni ya kwako.
Mimi naondoka. Ongea wewe.
Ngoja kwanza, mimi ngoja kwanza, mwache aongee, mwache aongee.
Ongea wewe basi. Ongea wewe.
Wewe si unasusaje?
Mimi si yangu interview.
Wewe mtoto wa kiume unasusaje?
Interview si yangu.
Sasa ni ya kwako.
Wewe ushahojiwa.
Kuna kitu nakiongea nataka nikujibu.
Wewe umemhoji hujamhoji?
Bado hajanihoji, bado hajanihoji.
Sasa anijibu kama tunabishana. Haya, anijibu kama tunabishana hapa.
Bado hajanihoji. Kwa sababu gani?
Hoja zake labda.
Hoja za nini?
Sikiliza.
Yeye kaongea, mimi nimekaa kule.
Nakupa mfano kidogo, nakupa mfano kidogo tu.
Yanga shida watu wa Yanga. Yeye kazungumza, usikazungumza.
Mandala, nakupa mfano kidogo tu.
Mimi nimekaa kule. Mshae mwache. Kaeni pembeni. Timu bovu tusizongee. Kama timu ni bovu tusizungumze. Kama timu bovu tusiongee. Tusiseme. Timu bovu tusiseme. Nisikilize. Katika msimu Yanga atalia kilio cha mbwa msimu huu. Katika msimu Yanga atalia kilio cha mbwa msimu huu. Wana wachezaji wabovu. Yaani wachezaji wa Yanga watu wabovu hawafai. Nikuulize swali rahisi. Tufanye wewe kocha. Wewe kocha, umepewa Okello, umepewa na Ahoua. Umchukue mmoja, unamchukua nani? Mchome nikuulize, njoo. Njoo. Nakuuliza swali. Wewe okay, wewe kocha, wewe kocha. Umeokoa Okello na Ahoua, mchukue mmoja umchezesha winga, unamchukua nani?
Kulingana na mechi.
Nini?
Utamchagua kulingana na
Mechi ya nini? Ongeeni ukweli. Ahoua mchezaji. Ahoua mchezaji. Rebase mchezaji. Ongeeni ukweli. Yanga ina mechi ya juzi ya Prison. Wale wa Prison wote kwa wana usingizi, wamelewa wote usingizi. Lakini Yanga nusu wote sana ile mechi.
Kwa maana hiyo Simba bado mnajiona kuweza kuchukua kombe.
Sio tunajiona Simba ndio bingwa ligi kuu Tanzania. Sio tunajiona Simba ndio bingwa ligi kuu. Mwana Simba popote alipo anajipiga kifua hivi. Simba ndio bingwa ligi kuu Tanzania. Simba ndio bingwa ligi kuu. Simba ndio bingwa ligi kuu Tanzania bara. Mdogo wangu mnyama ndio bingwa, wewe unabisha.
Unarudia mara tatu hiyo.
Wewe unabisha. Simba ndio bingwa.
Simba ndio
Ndio bingwa ligi kuu.
pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Simba ndio bingwa.